Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, na ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha Paruwanja kinachokujia kila siku ya Jumatatu katika wiki, ukiletewa nami Sofia Abdullahi. Na siku ya leo ikiwa tunajadili masala kama kawaida yanayoambatana na katika jamii zetu, na ikiwa leo tunajadili suala zima la utangamano wetu katika jamii na wale wenzetu wanaoishi na ulemavu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja, na ikiwa siku ya leo niko naye mgeni wetu ambaye atakuwa analisherehesha swala hili zima katika masala hayo ya wenzetu wanaoishi na masala ya ulemavu, na si mwingine bali ni bibi mkakamavu, bibi msemaji. Na ikiwa siku ya leo na hata mimi nimejiandaa katika kusema ili nihakikishe kwamba mwendesha kipindi anabaki mwendesha kipindi na mgeni atakuwa anabaki kuwa mgeni. Ni si mwingine bali ni Bi Hamisa Zaja ambaye ni katibu mkuu katika chama cha United Green Movement na vile vile pia ni CEO katika Coast Association for Person Living with Disabilities. Karibu sana Bi Hamisa.
Shukran sana.
Naam, itakuwa ni vyema zaidi ukiwa unaungana nasi, na ukumbuke kwamba baadaye tutakuwa tunafungua laini zetu za simu moja kwa moja kuweza kutoa hoja yako au swali lako kupitia nambari zetu tutakazokuwa na kueleza baadaye, tutakuwa nimeziachia wazi. Lakini kwa sasa labda tu tukianza, Bi Hamisa Zaja ni nani?
Hamisa Zaja ni mama katika jamii. Hamisa Zaja ni mzaliwa wa Mombasa. Amesoma Mombasa, primary, secondary, college. Kila kitu amefanya Mombasa.
Anasema wewe ni mwanate wa Mombasa.
Lakini si mvundanti.
Bila shaka hakuna atakayekubali itakapokuwa umezaliwa unajikuta sehemu moja. Labda tuangalie tu Bi Hamisa, tuanze tu labda tukianza moja kwa moja masala haya mazima ya watu wanaoishi na ulemavu, ambao wewe ni kiongozi kwa muda mrefu sana, nimeweza kufahamu katika masuala ya kuweza kutetea haki zao vile vile pia. Tuangalie, lakini labda mtu anajiuliza, kwa sababu kuna masuala yameweza kuwekwa wazi, mpenzi mtazamaji utakubaliana na mimi, kuna wale waliozaliwa na ulemavu na kuna yule mtu ambaye hakuzaliwa na ulemavu, lakini baadaye katika maisha yake akajikuta labda kwa njia moja ama nyingine akawa anaingia katika lile kundi la watu wanaoishi na ulemavu. Labda mlemavu kulingana na katiba ama kulingana na katiba ya taifa imemtambua kama mlemavu ni nani?
Kwa kweli katiba ya taifa haikufafanua ni mlemavu gani walikuwa wamemlenga.
Naam.
Hivyo basi imeleta a lot of confusion. Ndio sababu watu wamepata ajali juzi, lakini labda wana backup ya watu fulani ambao wanawajua. Unaona kwamba anaingia katika listi ya mtu ana represent walemavu. Vile vile tumeona kwamba kuna majambazi sugu, labda alitiwa tairi, alikatwa vidole, alikatwa mguu, pia ametiwa kwenye kundi la walemavu na akapata kadi ya National Council for Persons Living with Disabilities na akawa registered kama mlemavu na akaweza kupata position.
Ulemavu.
Hili ni swala ambalo lilikuwa litengenezewe act. Tulikuwa tuna Act 2003 na ile act ilikuwa ni fafanuliwe wale walemavu ambao wanapata accident, wale walemavu wanaingia ulemavu wakiwa ni wazee, ama baada ya mambo tofauti tofauti, na kisha na wale ambao wamezaliwa wakajikuta walemavu tangu wakiwa wadogo kama sisi. Nimepata ulemavu nikiwa na miezi 9 baada ya kuzaliwa. Wakati wa mtoto anashika maguu, mimi ikawa sikuweza kushika maguu, then polio kanipata. Kwa hivyo lazima iwe itafafanulika zaidi na Act 2003.
Na kwa sababu hiyo Act ino je imeweza kufikishwa mpaka kiwango cha kwamba sasa ufafanuzi ukawa uko wazi, ama bado iko katika process ya kuweza kuhakikisha kwamba imeweza kuweka ufafanuzi kama ule?
Act 2003 iliweza kuingizwa na kukubalika katika katiba ya 2010. Ila haikuweza kufafanuliwa.
Ilikuwa yafaa iweze kufafanuliwa tena iweze kufafanuliwa ndani ya act ya County Governments Act. Na ilikuwa pia iweze kufafanuliwa kwenye Coordination Act. Kwa hivyo hizi act zingine zote zilikuwa zibebe hii act ndio ziweze ku trickle down, ndio sasa tuweze kufafanua kwamba wakati labda watu wanaweza kuchaguliwa, labda wakati ambao mtu anataka kupata treatment, labda ni wakati gani ama ni vipi mtu anaweza kuchukuliwa, kwa sababu imechukuliwa kwamba ni wakati wote ambao hata mtu anataka kwenda hospitali lazima kuwe na ufafanuzi. Ndio sababu hata kabla hujapata kadi yako basi ni lazima utembelee hospitali mwanzo, ndio ukifika pale hospitali upate confirmation ya medication ya kusema kwamba wewe unaishi na ulemavu, kisha ni ulemavu aina hii.
Naam.
Kwa hivyo hiyo act pia ilikuwa yafaa ifafanue, na hiyo act ndio ilitengeneza National Council for Persons Living with Disability, na ndio sababu tukaanza kupewa cards za kuconfirm disability, aina ya disability yako.
Naam, bila shaka ni hatua ambayo mmeweza kupiga tukiangalia kwamba wakati wa nyuma ilikuwa ni hali ngumu sana. Tukiangalia nafikiri ni act kama hiyo hiyo ndio imeweza kutoa sheria tofauti tofauti za kimsingi na za hata za masuala mazima ya kumangazia yule mlemavu. Na kwa sasa hivi bila shaka unaponieleza hivyo kwamba ufafanuzi kidogo bado haukuwekwa wazi kiukamilifu. Sasa hizi tunaona kwamba vile vile pia kisheria watu wanaoishi na ulemavu wameweza kuhusishwa katika masuala mazima ya uongozi. Tumeweza kuona katika serikali ya ugatuzi wameweza kupatiwa nafasi pale ambapo watakuwa wanakuwa mojawapo wa wale watu wanaounda zile sheria katika bunge la kaunti. Vile vile pia kuna uwakilishi katika mabunge ya kitaifa ambao ni bunge la nitasema national government, na vile vile pia kuna la Senate. Je, kwa kiwango gani labda mmejaribu kuzungumza na wawakilishi kama wale, kwa sababu ili sheria iwe sheria ina procedures zake ambazo inafuata. Labda mmejaribu kuzungumza na wale wawakilishi katika viwango kama vile ili kuhakikisha kwamba watu wanapozungumza kuhusu kufanya mabadiliko ya kikatiba, watu wanapozungumza kuhusu kuleta kurekebisha katiba, ikawa hiyo ni moja ya hoja ambazo zinatiliwa mkazo.
Kwa kusema la kweli, kama vile tumesema kwamba katiba imepitishwa 2010. Na katiba ilitupatia fursa kubwa sana sisi kama watu wanaishi na ulemavu, sisi kama wanawake na vijana. Ila tatizo kubwa limetokea katika implementation. Na hii ndio sababu imeenda mpaka ikawa kuna msukumo wa kubadilisha katiba. Na mimi husema siku zote kwamba hatuwezi kubadilisha katiba na hata vitu vingine havijakuwa implemented. Kwa mfano tuzungumze tu kitu cha urahisi urahisi kama vile tuseme ambacho kimepatia mtu anaishi na ulemavu nafasi kubwa na pia kimempatia mama nafasi kubwa. Kwa mfano tuzungumze the two-third gender rule ambayo ilikuwa imetupatia nafasi kubwa sana kama kina mama.
Kubwa sana.
Na vile vile kina mama wangeingia kina mama wenyewe na kuishi na ulemavu. Na vile vile katiba pia ikasema kwamba hata huko kwa county assemblies basi kuwe ni mwanamke na mwanamume. Bado mpaka dakika hii kila mtu anayeingia na chama kinachoingia kinachopewa zile nafasi za nomination, maanake hizo ni nominations ama appointments, kila mtu hufanya vile anavyotaka. Utakuta mabunge mengi ya kaunti hayana mtu anaishi na ulemavu.
Bila kufuata katiba vile.
Mabunge mengine tumeyaona hata yameweka representation ya mtu amekuwa polisi akapigwa marisasi akavunjika miguu, mikono, ametoka upolisi amekuja kwa na representation. Mabunge mengine yameweka kama ni mwanamke ameweka mwanamke peke yake, kama ni mwanamume ameweka mwanamume peke yake. Wengine hawakuwekwa kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo Hizi ndio sheria ambazo zilikuwa zafaa ziwe implemented kabla kusema kwamba sisi tugeuze. Kwani tugeuze kitu ambacho hakijaweza kutekelezwa? Kwa hivyo sisi mazungumzo yetu ambayo tumekaa nayo, tumeona kwamba nafasi ya kikatiba tumepata nafasi kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuwapeleka msukumo wa kwamba tufanyiwe implementation. Hatuko msukumo wa kufanya mageuzi kwenye katiba, kwa sababu mageuzi hatujui yatatumiza vipi. Kwa mfano kama saa hizi kumeambiwa kwamba mageuzi yataweza kutupatia nafasi kama vile governor akiwa mwanamume basi deputy awe Katiba imesema hivyo.
Mwanamume, mwanamke. Naam.
Katiba imesema hata sasa hivi tukitaka representation ya board, basi the chairman akiwa mwanamume, the deputy should be the chair lady.
Deputy anakuwa mwanamke.
Iko wazi na imechambua kabisa ikatupatia nafasi kubwa sana. Sasa sisi kama wanawake, sisi watu wanaoishi na ulemavu, ikiwa tutaenda twende tukubali kugeuza kitu ambacho huku kimeshinda kuwa implemented. Wajua, na mimi huwa nasema kwamba wanaume ndio wengi katika nafasi za sheria, bunge la kitaifa, senate, wanaume ni wengi. Ikiwa wameshindwa kutupatia hii na iko kwenye katiba, basi je, hii ya mwanamume mwanamke deputy tutapata kweli?
Mageuzi. Bila shaka ni swala tata sana, swala ambalo itakuwa ni kizungumkuti, lakini mu husema hakuna lisilowezekana, japokuwa kama ulivyoeleza kwamba yapo mengi ambayo yameweza kuwekwa, ule utekelezaji ndio imekuwa tatizo. Mpenzi mtazamaji, pote pale ulipo, iwapo kama unajiunga nasi kufikia sasa, basi kumbuka kipindi ni Paruwanja ukiletewa nami Sofia Abdullahi, na tunaweza kujadili swala zima la utangamano wetu katika jamii na wale wenzetu wanaoishi na ulemavu. Na ndani ya studio niko naye mgeni wetu ambaye atakuwa anasherehesha mada ya siku ya leo ambaye ni Bi Hamisa Zaja. Bi Hamisa Zaja, umeweza kutaja kile chama ambacho kinawatambua watu wanaoishi na ulemavu. Labda kuna mtu pale nje ana mtoto ama yeye mwenyewe ni mlemavu na hajui ni jinsi gani ataweza kufikia njia ya kwamba akapata kile kitambulisho cha kumtambua yeye kama mlemavu na kuingia katika ile idadi ya walemavu hapa nchini. Labda procedure ni gani?
Siku zote procedure inaanza na mama anapokuwa mjamzito. Attend siku zake za clinic na wakati wa kuzaa pia azae hospitali. Sisi wengine tulipata bahati mbaya, ilikuwa tuwazalishwa na wakunga majumbani, na ilikuwa
Kidogo nikukate hapa, ni mama ambaye ni mjamzito ama mama yoyote ambaye amebeba ujauzito?
mama yoyote ambaye ana ujauzito na ameona kwamba sasa ni wakati wangu wa kuanza clinics, anaanza clinic hospitali, kwa sababu disabilities ziko aina nyingi, kuna zile deformation pia za kuzaliwa nayo.
Katika
Kwa hivyo tunaanza na mama ambaye ni mjamzito, amebeba ujauzito mpaka afikishe miezi 9. Hakikishe hakuzaa mtoto nyumbani, kwa sababu tunasema kwamba azaliwe hospitali, maanake pale ndiye zile tofauti zitaweza kuonekana, kwa sababu akisha kuzaliwa kama mguu labda umeenda upande, ni mkono, zile differences, deformities zitaonekana pale.
Kutambulika, naam.
Kama ni zile disabilities zitaonekana pale, kama ni back ina shida itaonekana pale.
Itaonekana.
Kwa hivyo akiendelea na siku zake za clinic, yule mama atakuwa, yule mtoto anakuwa monitored kama ni sehemu gani ambayo haijiwezi. Baada ya kumaliza chanjo zake zote pale, watakuwa wana uwezo wa kumwandikia barua ya kuconfirm kwamba huyu ana disability fulani. Na kwa mfano ni polio, polio inaweza kukupata baadaye
Baadaye, naam.
katika kukua kwako, na kama ni polio, bila shaka saa zile ile deformity ishakuja, lazima uende hospitali iwe confirmed na daktari kwamba hii ni disability, basi ni ya polio, hii ni mentally challenged, hii ni cerebral palsy.
Palsy.
Kwa hivyo ikisha kufahamika pale, ukisha kupatiwa ile form, ukisha kumaliza pale pale, unajaziwa medical report. Ikisha kujazwa pale, namaliza, kama uko Mombasa, Utaenda pale Uhuru na Kazi, pale chini tuna ofisi zetu za National Council for Persons Living with Disabilities. Kuna forms pale. Utachukua form pale, utajaza. Ukisha kumaliza kujaza, utaregesha tena hospitali, waende wakaconfirm, wakamaliza, zitapelekwa Nairobi, then kitambulisho chako kitakuja pale ofisi penye ambao umejaza.
Naam. Kwa mtu ambaye ana kile kitambulisho, labda ni mambo kama gani ambayo atakuwa yeye ni mwenye kufaidika nayo?
Hapo tena
Mbali na yale ya yeye kama mwananchi ama ya kitaifa, ni tuseme ni advantages gani zingine ambazo yuko nazo yeye kama mtu anayeishi na ulemavu na kitambulisho ambacho kinamtambua?
Mwanzo atakuwa anaweza kupata benefits zote zile ambazo zinawahusu watu wanaishi na ulemavu. Akiwa ni mtu ambaye sasa amekuwa mtu mzima, labda ni kijana anakimbilia hizi tenda, ile karatasi itaweza kumpatia ile AGPO, Access to Government Procurement Opportunities. Na vile vile ikiwa ni mtu mzima ama amefika pia wakati wa uzeeni, ataweza kupatiwa zile pesa za wazee za watu wanaoishi na ulemavu. Vile vile ikiwa ni severe case of a person living with disability. Severe tunamaanisha anainuliwa, anaogeshwa, analishwa, hawezi kufanya kitu chochote.
Hawezi kufanya chochote.
Bila shaka kuna mtu amechukua maisha yake akayafix kwake kuishi naye. Kwa hivyo kuna pesa za severe persons living with disability, lakini kadi yake itakuwa imesema kama yeye ni severe. Vile vile ikiwa unataka kuandikwa kazi, basi itakufanya wewe kama mshahara wako ni 100,000, ile form, ile kadi yako itakuwa imeambatana na form. Kwa hivyo wewe utakuwa tu unakatwa zile NHIF, NSSF, hizi tax zingine utakatwa.
NSSF. Hakuna.
Kwa hivyo kama ni 100 utapata 100, kama ni 50 utapata 50 yako hiyo kadi.
Utapata 50 yako.
Vile vile hii kadi inafaa kama kwa mfano nataka kutafuta transport yenye itaweza kuniwezesha kufika haraka haraka. Kwa mfano naweza kufika Kenya Port Authority nikaomba form maalumu, nikajazia na ile kadi yangu, basi lile gari ambalo nalitaka litatoka nchi za nje na bei yake, na nitakuja kulitoa hapa na hiyo hiyo bei bila kuongezewa tax yoyote katika ile gari.
Bei bila Bila shaka ni mambo ambayo mpenzi mtazamaji, iwapo kama maana ni ujumbe tunaishi nao, tuko nao wengi majumbani mwetu, labda unamjua ni jirani yako ama unamjua ni mtu wako ama ni wewe mwenyewe, ni vyema zaidi kuweza kupata ujumbe kama huo na kuweza kufuatilizia. Bi Hamisa, tuangalie masuala ya watu wanajua kwamba inapofika tarehe 3 mwezi wa Disemba ni siku ya kusherekea ama ni siku ya kuadhimisha watu wanaoishi na ulemavu, iwapo kama sijakosea ni tarehe 3, sivyo?
Ndio, Disemba.
Na tuangalie labda ya mwaka huno mikakati labda imeanza kuweza kupangwa yenu nyinyi kama chama, na kama haijapangwa iliyopita mikakati mlioweza kuiweka ama yale maazimio yaliweza kufikia, mliweza kuyafikia?
Mimi husema kwamba sherehe ambazo ni za ulimwengu mzima zinasherehekewa wakati mmefanya achievements fulani. Hata mara nyingi huwa nakimbia siku za International Women's Day kwa sababu zimekaa ni kama ni siku za sare za madera fulani, kikundi fulani na dera yake, unaikaba, unaiweka sawa sawa, inakuwa ni kama siku ambayo tutakuwa tumekuja kuonyeshana vishindo, vibwata kama wake wenza vile.
Naifunga belti kiunoni.
Kwa hivyo huwa naikimbia kwa kusema la kweli. Na sherehe za international zinafaa kusherehekewa wakati mmeachieve. Na kila mwaka mnahesabu achievements zile mmefanya. Lakini nitakwambia kwamba hakuna organization hizo za achievements. Mara nyingi huwa tunachukuliwa for granted. Bora uende ikaonekane wheelchair, crutches pale, na mara nyingi huwa tumechanga sisi wenyewe kwa wenyewe, tumechanga kwenda kuisherehekea ile. Basi na tupate na watu ambao wanaweza vamia sherehe kama ile, kwa sababu ni platform za kisiasa. Kama mimi hivi basi niende ni take advantage ya ile sherehe, nizungumze.
Naam.
Lakini ni sherehe ambazo zilikuwa zafaa mpaka sasa tuwe tumetrickle hiyo policy kutoka hiyo act mpaka imekuja kwa county government na kumekuwa na package ya persons living with disability.
Naam. Bila shaka.
Si habari ya kutajwa tu kwamba ukifika ukitaja wanawake basi umetaja na vijana, umetaja na watu wanaishi na ulemavu.
Ulemavu kwa sababu wamewekwa hapo.
Iwe ni kitu ambacho kimekuwa implemented, watu waseme jamani, ile policy tulipitisha mwaka jana na tumeimplement na haya ndio mavuno ambayo tumepatia, na unaonyesha watu ambao tangible evidences kwamba huyu alikuwa hana uwezo huu, lakini tumemwezesha amepata hivi.
Naam.
Na hata si watu wengi tu, labda kama watu watano, ndio watu wengine waingie na nguvu waseme kwamba hawa watu wanaishi na ulemavu wako na vitu ambao wanaweza kushowcase, ili ndio wazazi pia wanaoendelea kuzaa watu wanaishi na ulemavu waseme kumbe si disability peke yake, kuna abilities katika ndani ya a disabled person.
Abilities within them.
Kwa hivyo ndio tuwapatie nguvu wale watu ambao wanalea watoto wenye kuishi na ulemavu hapa juu. Lakini imekuwa ni kizungumkuti sana, ni moja kama vile ardhi.
Haya. Imekuwa
Hili swala la walemavu ni kama vile ardhi, wakati kura zimechacha basi walemavu watakumbukwa kama vile ardhi, na wakati kura zishaisha, alhamdulillahi rabbil alamin, watia atahiyatu.
ya, wataku ndio mwisho. Haya, bila wakaa wangoja tena kura nyingine uje upangwe pale uwanjani na wheelchair yako. Jambo la kusikitisha sana.
Tena kama mimi saizi basi nikikaa kama hivi sasa, kwa sababu mguu umetoka pale, ni donor evidence, unajua
Akutumie yeye ndo alifanya hivi, mimi ndio serikali imefanya hivi.
Kiswahili unasema kizibiti, kizibiti hapo cha kusema dona taleta, serikali italeta.
Kidhibiti. Ha.
Sasa unaonekana pale, ukisha kuonekana pale, imekuwa ile siku ikipita, kila mtu anaona umefaulu, kumbe bado hujafaulu.
Haya, bila shaka ni swali la jambo la kusikitisha sana, hasa kutoka kwa viongozi wetu ambao tumewaamini, tumesema kwamba hawa ndio wawakilishi wetu. Na tukirudi wakati kama uno wa changamoto ya COVID-19, tunaona kwamba imeathiri watu wengi, imeathiri watoto, imeathiri kina mama na walemavu hawajaachwa nyuma. Nimekuwa nikikufuatilizia sana, umekuwa nikikuona ukigawa vyakula kwa familia tofauti tofauti, na nyingi zao nikitilia imani kwamba ni wale wanaoishi na ulemavu ambao labda hawana uwezo wa kuweza kujikimu hasa katika wakati huu mgumu wa COVID-19. Labda kwa mtazamo wako, hadi kufikia sasa taifa na mashirika yamecheza yamechukua nafasi gani katika kumwangalia mlemavu wakati huu wa COVID-19, mama?
Niseme kwamba mashirika basi yamejaribu sana, maanake mimi pia nilikuwa nasaidia kwa sababu natoka kwenye shirika, nasimamia shirika. Kwa hivyo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali niseme tumejaribu sana kusaidia, na katika kila janga mimi husema kwamba watu wanaishi na ulemavu huumia maradufu. Lakini hapa pa serikali ndio kizungumkuti kikubwa sana. Serikali nilisikia kwamba, mimi pia nilipata habari nikasikia kwamba basi sasa walemavu, lakini forms za kupewa zile pesa zinatoka kwenye kompyuta. Uende ukatafute kompyuta, sijui uprintiwe, sijui kisha kuprintiwa ujaze. Sasa kama sioni, ulemavu tumesema ni mbali mbali. Sasa kama sioni, taenda kujaziwa na nani? Taenda kujaziwa. Sasa na wale ambao wanaona, kwa mfano wametapatapa mpaka amejaza fomu, mtu akupata hata ndururu.
Kwa hivyo criteria inayotumika katika kuweza watu wanaoishi na ulemavu kuweza kufaidika na fedha kama zile ni sawa na kunaambia kwamba baadhi yao ama wengi wao hawakuweza kufaidika kutokamana kwamba zile njia zilizowekwa ama mikakati iliyowekwa ili kufikia zilikuwa wengine hawawezi kuzifikia.
Kulikuwa hakuna, wajua janga ni janga, lakini ilikuwa yafaa serikali iweke program maalum ya watu wanaoishi na ulemavu, na ile program ile iweze ku trickle down, ndio tupate kujua kwamba hapa kuna kipofu, hapa kuna kiziwi, hapa kuna kiwete, hapa majina ya zamani hiyo, siku hizi tunaita walemavu, lakini nazungumzia vile tunavyoitwa kule ndani.
Majina walemavu.
Kule chini haijabadilika bado, mimi kiguru, Mwingine kipofu, kiwete, tuko kwenye ngeli ya ki.
Mambo hayajabadilika. Jambo la kusikitisha mno.
So serikali ilikuwa ipange mikakati maalumu ya kusema kwamba tutajaribu, labda mwezi kufikia kila mtu, lakini tutajaribu kwamba haswa kwa hii swala kwamba ilikuwa ni kitu cha M-Pesa, basi zile simu za wale watu ambao wanaweza kufikiwa zingekuwa zimefikiwa.
Naam.
Lakini la kusikitisha ni kwamba hata wale watu ambao walikuwa hawajiwezi, wale watu ambao wako kawaida kabisa, lakini wale ambao ni maskini hawajiwezi kabisa, unafika kule chini anakuambia sijapata M-Pesa, sijapata nini, lakini jina langu lilichukuliwa. Vile vile hawakuweka mikakati maalum, kwa hivyo wakaweza kukosa, kama nyumba imeingiwa inapangishwa nyumba za Kiswahili. Sasa mzee wa mtaa ameingia pale kuandika majina, ndugu zetu ambao hawana uwezo wa kuzungumza, kwa hivyo hakuna communication.
Kuzungumza hawako.
Kwa hivyo inabaki kwamba hiyo room ina mtu, lakini yule mtu hawezi kwenda kumwita yule mtu kwa sababu hakuna communication. Yule mtu hata akiwa yuko pale hajui ni nini yaendelea kwa sababu hasikii, hana uwezo huo. Kwa hivyo pia ndugu zetu wale ambao hawana uwezo wa kuzungumza na kusikia wakawa ni watu ambao watakuwa excluded katika mambo mengi sana.
Bila shaka ni mambo ambayo ni matumaini yangu kwamba uongozi utaweza kulitilia mkazo kama ulivyosema kwamba sheria zipo, lakini ule utekelezaji ndio kidogo unachukua mwendo wa kobe. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ikiwa unafungua laini zetu za simu kupitia 0753 444 999, utakuwa unaweza kutupigia simu moja kwa moja iwapo una swali lolote. Nikiweza kuliruka swala hilo kidogo, tuingie katika masuala ya kisiasa na wenzetu wanaoishi na ulemavu, na ninapogusa hapo najua mamangu Bi Hamisa ndio mirindimo anayoitaka kwa sasa, ndio maana pia mimi wacha nikae vizuri. Umekuwa ukionekana sana.
Wallahi, it was a coincidence. It was a coincidence.
Sawa, anasema ni sadfa, lakini kuna msemo wa lugha wa kabila fulani wanasema ng'ombe inavyoanguka ichinjwe vile vile, wasema ibavyo ndivyo itsinzwavyo. Ndio tunakuja na hilo hilo, madhali imekuwa sadfa tupambane nayo. Mama Hamisa, katika masuala ya kisiasa kwa sasa, wewe kama mama, wewe kama kiongozi na wewe kama mmoja wa wale wanaoishi na ulemavu katika jamii, msimamo wako mpaka kufikia sasa ni upi? Tulikuona katika uchaguzi uliopita, masuala mazima ulijitokeza katika kiti cha wawakilishi wa kina mama, na sasa hivi nakuona buti umezikaza zaidi.
Msimamo wangu ni kwamba mimi kama mama anaishi na ulemavu, ikiwa Mwenyezi Mungu atanipa umri tuwil ambao una afya inshallah, basi mimi 2022 kijaliwa na Mwenyezi Mungu nimezikaza kweli buti, tena nimezikaza kutoka mbali sana, na niko tayari kwenda mwendo huu mpaka niletee mabadiliko, si watu wanaoishi na ulemavu peke yake, lakini kina mama ambao wamepata shida kwa muda mrefu.
Amin, inshallah. Inshallah. Naam.
Na nataka nipigane vita hivi ili tuweze kubadilisha kikweli kweli. Wajua kila siku tunasema tunabadilika, mwaka ukifika kila mtu mabadiliko, mwaka ikifika kila mtu mabadiliko, lakini tunataka tubadilishe kikweli.
Pale pale.
Na niko tayari kwenye kinyang'anyiro. Sidhani kama mmenipa nafasi hii kuomba kura.
Hatujakupa, tutakupa, lakini nataka kujua tu uko wapi, uko wapi, uko wapi na kuona.
Nimejipanga. Nafikiria watu 2017 nilikuwa natengeneza ground tu, nilisimama kiasi cha mwezi, lakini najua nilitia tia vihoma homa, vihoma homa vya uchungu vile, nilitia vihoma homa hivyo. Kwa hivyo nimekajipanga kutoka hapo 2017 pole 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 pole, na mimi sasa niko tayari na niko tayari kusimama moja kwa moja kwenye debe.
Naam.
Hapa katikati haya mapigo mapigo mengine yote nimemalizana nayo.
Kwa hivyo mimi atakayekuwa ni mshindani wangu basi tutakutana kwenye debe inshallah.
Bila shaka. Haya, kwa mnato na kujikita.
Nimepitia panya routes nyingi sana kutoka wakati huo,
Sasa Mama Hamisa ukiniambia unapita oh, wakati ule.
kutoka wakati huo mpaka sasa, na nafikiri nimesimama.
Kidete. Insha Allah, panapo majaliwa, hata sisi tunakuombea uweze kufikia yale malengo yako iwapo wakati utafika.
Amin biidhnillah.
Tuangalie Mama Hamisa, kuna mtu anaweza kuuliza swali moja, anasema kwamba je, maisha ya mlemavu ni barabarani? Nafikiri ninapozungumza swala kama lile na kuuliza masuala mazima ya omba omba. Mlemavu tulitarajia baada ya ugatuzi tusimuone barabarani. Mlemavu baada ya ugatuzi na baada ya katiba ya mwaka 2010 tulitarajia mlemavu awezeshwe, mlemavu aweze kujitegemea yeye kama mwananchi mwingine. Lakini bado swali linaloingia katika akili zetu ni je, mlemavu maisha yake ni barabarani? Sijui swala hili unalichukulia vipi?
Kwa upande wa kijamii nitasema kwamba jamii haijamkubali mtu anaishi na ulemavu kwamba si mtu wa barabarani. Jamii. Nikisema jamii ni kwamba familia itazaa mtu anaishi na ulemavu. Kama tu, kwa mfano familia yangu imenizaa mimi tu, babangu na mamangu na wale ndugu zake babangu, ndugu zake mamangu, mimi mlemavu peke yake. Hakuna mtu mwingine amezaliwa mlemavu pale ndani. Kwa hivyo jamii hiyo itamwangalia mtu anaishi na ulemavu kama chombo cha barabarani chenye chaweza kumpatia kipato. Ndio sababu watabeba mtu anaishi na ulemavu mpaka barabarani, enda akamweke juani, amweke na boksi, aandike pale na kibakuli, aandike pale kwamba huyu ni mlemavu, jamani msaidieni.
Mwake na kibakuli,
Kisha wale wasimamizi watakaa pale kona, kila shilingi inayoanguka pale wale wako na hesabu nayo mpaka saa 12 jioni watamchukua. Na siku hizi jamii imefanya hiyo ni biashara kubwa sana. Tunaona mpaka ndugu zetu kutoka Tanzania wako humu, wamewekwa vichochoroni kwenye pembe za miji kwa kutumiwa kufanya biashara.
Haya. Nafikiri ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia kwa zaidi. Nitakuwa naweza kuchukua simu na mwelekezi wangu kidogo ananiambia hizo starehe starehe kidogo uzipunguze.
Nizipunguze basi, mimi naona na swing. Okay.
Haya, Al Shifaa TV, hello.
Halo, kwa majina naitwa Thursday Cassius Tosambi.
Naam. Thursday. Oh, Cassius. Karibu sana bwana Cassius.
Yes, niko na swali kwa mama yetu hapo, naona kwamba anaongelea maneno mazuri sana hapo, lakini niko na swali kwamba kuna wakati fulani nilisikia kwamba kuna mashirika ambayo yamejitolea kuweza kupeana misaada kwa wale watu ambao wanaishi na hali ya ulemavu, na mashirika hayo mimi huku ninakoishi katika sehemu za Vikwatani niko na baadhi, kuna wako familia ambao wako na walemavu na wana complain sana kwamba wao kutokea misaada hiyo ianze kupeanwa wao hawajaipata kabisa. So sijui kama Mama Hamisa hapo alipo anaweza kuwasaidia vipi hawa watu ama ni nini wanachostahili kufanya ili na wao pia waweze kufaidika na misaada ile.
Shukran sana kakaangu, jina lako hilo bado nitazidi kuligoogle. Aya, mashirika yalijitokeza mengi ya kuweza kusema kwamba wakati kama uno wana hamu ya kusaidia watu wanaoishi na ulemavu, na hadi kufikia sasa nadhani wengine wanasema kama unavyosikia wengine wanasema hawajaweza kufikiwa na misaada kama ile. Ni kwa nini ama ni kriteria gani ambayo ilitumika katika kuwatambua ama ni kina nani huwapa yale mashirika kriteria ya kuweza kutumia ili walemavu waweze kufaidika? Alafu baada hapo tutakuwa tunaweza kuangalia comments pia katika upande wa Facebook.
Tuseme ubaya wa COVID ni kwamba ulikuwa huwezi kuita watu wote pamoja, na ni lazima umfuate mtu kwake, na ni lazima ufuate mtu kule aliko ndio umpatie. Kwa hivyo kama humjui huwezi mfikia unless wamjua, ama unless kuna mtu amekuona wapeana chakula basi akakupa Kuambia kwamba na hapa napo kuna watu fulani ndio uweze kuwafikia. Kwa hivyo mara nyingi kama mtu hakufikiwa, kama mimi, labda ni watu ambao hatujui, hatuwajui, na labda ni hatukupata watu ambao wanaweza kutuambia hapa pahali fulani, basi kuna watu ambao wanaishi na ulemavu lakini hawakuweza kupata, kwa sababu priority yangu nikigawanya chakula, priority yangu ilikuwa ni watu wanaishi na ulemavu. Na my second priority ilikuwa ni kina mama. Na mimi sikugawanya Mombasa peke yake, niligawanya mpaka Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Lamu, Tana River. Na hizi zote zilikuwa ni kwamba ni wale wanaoona kuna mtu ana shida pale ile sehemu, basi tunawasiliana, wanatupatia contact person. Maanake pia wakati mwingine unasikia kwamba mtu anasema mimi nataka kusaidiwa, lakini unapofika pale ile nyumba yale mapazia hata wewe huna, ile nyumba vile ilivyo hata wewe huna, lakini ni kwamba haku expect hata utafika. Ushaona, lakini hatukumpatia mtu ambaye hatukumuona mpaka mtu tumuone mwanzo, tu assess ile situation, lakini tuhakikishe kwamba tumempatia ration ya miezi 3.
Bila shaka. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa na criteria ambayo mlikuwa mnaitumia, itakuwa ni kwa idadi ya wale walemavu mwanzo, ama ulikuwa wewe tayari ulikuwa umeweka tu kando kwamba wanaoishi na ulemavu na kwa kina mama?
Criteria tulitumia kwamba ni ile destitute cases. Ni hali ambazo zaonekana kwamba zina shida. Maanake kuna watu ambao pia tulikuwa tunawaita kama middle class. Hata tuna walemavu ambao walikuwa ni middle class. Utasema kwamba ni watu walikuwa wanajiweza, lakini ni watu ambao walikuwa mfutwa kazi au labda mtu sasa hana kipato. Kwa hivyo hao pia tulikuwa tunawaangalia kwamba sasa ni wakati wa hawa kuweza kusaidiwa. Kwa hivyo ile destitute cases ilikuwa ni lazima tuisolve.
Bila shaka imekuwa ni matumaini yangu kwamba pia wale wanaojihusisha watakuwa ni wenye kutumia mfumo kama ule. Nikiangalia upande wa Facebook hapa kuna mtu anasema good show, ndugu zetu walemavu wamekuwa well presented. Bi Hamisa Hoye. Shukran Al Shifaa kwa kutuandalia kipindi kama hichi, shukran sana. Mwingine anauliza hapa, anasema kuna walemavu wanaopata shida kupata registration ili kuweza kutambua kama walemavu na serikali, na wamepitia maofisi lakini bado hawajapata huduma. Unawashauri vipi watu kama hawa? Utakuwa unalijibu swala hilo. Mwenzangu mwingine hapa Sheima anasema following good talk. Mwingine anasema nice show mashallah. Mwingine hapa kijana anasema safi. Bragin Maina huyu Duli Beka tuned in. Vile vile pia mwingine ananiambia mashallah looking good in studio, thank you so much. Mjadala mzuri nafuatilia kwa makini. Hawa wanaopata shida katika kupata hizi registration wanahangaika katika maofisi. Inasemekana kwamba imekuwa kama mpira, unapelekwa huku kitolewa huku unapelekwa huku mpaka inafika mahali ana mtu anakata tamaa na anakaa nyumbani. Unawashauri vipi?
Registration iko paka ya mobile. Ya kusema kwamba leo kwa mfano tunaenda Jomvu, tutakuwa sehemu fulani, ni vile huu ni wakati wa COVID. Lakini ningesema kwamba kama mtu amepata shida na masuala ya registration, basi nafikiri Al Shifaa mna namba yangu, mnaweza kumpatia contact yangu na tukaweza kumsaidia kwa haraka iwezekanavyo. Najua kwamba tumesaidia watu wengi, lakini pia tunajua kwamba kuna mtu anatafutia registration mtoto na kuzunguka hawezi kubeba mtoto, anaishi na ulemavu miaka ni mingi, na mtoto labda amekuwa mzito, unaona pia inakuwa ni taklifu Kwenda kutafuta kupanda ingia ofisi moja baada ya nyingine.
Bila shaka.
Lakini hata ofisi zetu hupandi kwa sababu sisi wenyewe tumezitetea, kwa hivyo ofisi zetu zote ziko ground floor.
Bila shaka, na kama naweza kukumbuka ameweza kusema kwa watu wa Mombasa ziko pale tunapaita Uhuru na Kazi ama jumba la kupata vibali vya usafiri ama migration. Hoja tata, hoja ya nitasema hii moja, anauliza huu uchaguzi wa Coast Association for Persons Living with Disabilities utafanywa lini? Maana kuna tetesi, watu wanasema Mama Hamisa Zaja amesema amemea mizizi katika chama kama kile. Kwani zinafanyika vipi? Ama huwa zinafanyika baada ya muda gani? Na ni kweli Mama Hamisa Zaja umekita mizizi pale, kung'oka imekuwa shida?
Na nimekita mizizi kwa sababu ni inakaa kama NGO, lakini ni CBO yenye nimerejista mwenyewe na niliform mwenyewe na mimi ndio founder. Na bado naifanyia kazi kwa sababu nikienda level nyingine kuna mtu atashikilia pale, kwa sababu sifanyi kazi peke yangu. Niko na secretary, niko na treasurer. Kwa hivyo najaribu saa hizi kuweka misingi zaidi hawa watu wafanye kwa system ambayo itakuwa ni ya malipo, wanaweza kulipa. Kwa hivyo si chama wala si NGO, it's just a CBO na it was a welfare first ya watu wanaishi na ulemavu kutoka Pwani na iko kanda nzima ya Pwani. Tuko na branches Taita Taveta, Tana River. Kwa hivyo wajua kitu ukiwa unakikuza, na sisi tulipata support ya USAID wakati mwingine masuala ya peace na hatukupata tena support. Kwa hivyo tukawa tunaenda vile tukipata finances polepole ndo tunajaribu kufanya fanya vitu. Support ya pili kutoka 2012, support ya pili tumepata juzi ya chakula ya watu wanaishi na ulemavu, na ilikuwa ni chakula ndogo, ni support ndogo, kwa hivyo ilikuwa chakula ndogo.
Naam.
Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. Wakati nikifika kwamba nitakuwa nimeacha ofisi ambayo inapaka watu wanalipwa, ndio nitaiacha, lakini sasa wanipatie ruhusa nikuze kitu ambacho nataka kukiona kikisaidia mlemavu.
Haya, kutoka mizizi ya mchicha mpaka iwe mizizi ya mwembe, yani iwe mizizi thabiti.
Naam. Naam. Naam.
Mwelekezi wangu bado ana issue sana na wewe na nio, lakini bila shaka haina wasiwasi.
Sawa sawa.
Labda tukielekea katika masuala tu, tukimalizia malizia, Tanzania imeweza kupiga hatua sana, ikaweza kuweka mikakati kuhusu walemavu wale walemavu wa ngozi. Labda tu kwa ufupi, kufikia sasa walemavu wa ngozi ambao wameonekana kuwa tishio kubwa sana katika jamii, ikilinganishwa kwamba masuala mazima ya kuhusishwa na masuala ya kishirikina, watu wanadanganywa na wale sijui ni waganga ama ni waganguzi, wakisema kwamba zile ndio njia za kuweza kupata utajiri. Ulinzi wa mlemavu wa ngozi hadi kufikia sasa hapa nchini Kenya umeweza kuangaliwa vipi? Maana wameonekana
Sophie, nitakwambia kitu kimoja kwamba mlemavu katika jamii amekaa kwa misingi. Unaona saa hizi ilikuwa ni maneno ya mazerozero, lakini saa hizi ukiingia Kilifi County ni kwamba wewe ukiweza kufanya mapenzi na mtu anaishi na ulemavu, basi wewe kama una ukimwi pia utakuwa umekutoka. Kwa hivyo wengine kama sisi tukigawanya chakula huko Kilifi County inabidi navaa baika kama 6 7 hivi, navaa jeans, kwa sababu ukijamiana, wameambiwa watu na waganga kwamba ukijamiana na mtu anaishi na ulemavu basi we umeuacha. Kwa hivyo walemavu wanabebwa kabisa, mtu anaenda nayo msituni, anambaka mtu, anamregesha kwa imani ya kwamba ile ugonjwa wake utakuwa umetoka. Kwa hivyo tunaishi na myth, na hivyo ndio sababu kwamba ukizaliwa huku kwetu mwanzo haswa Kilifi County, ukizaliwa kama unaishi na ulemavu, kuna neno huwa linasemwa kwamba ukisha kutoka tu unaulizwa ni mke ni mume, ni mume, ni mume ama ni mke, lakini ametoka na mambo ambayo ya mazingaombwe mazingaombwe hivyo, onekana hata kwa mtoto mzuri.
Bila shaka
Utaambiwa mkoteye mwana, utapigwa nyundo pap, utakufa pale pale.
Na pacha hapo ni swala lingine, ni hoja ya siku nyingine ya kuweza kulijadili swala hili. Mpenzi mtazamaji, muda haunasi, labda tu mamangu, maana nakuona maneno bado yamejaa kwenye kinywa, lakini nakupa tu nukta mbili uweze kuzungumza tu kama neno lako la kuweza kutamatisha kipindi katika masuala mazima ya ulemavu.
Mimi napenda kusema kwamba niwazungumzie walemavu wenyewe, ni wazungumzie jamii, nizungumzie kina mama na kina baba ambao wanazaa watoto wanaishi na ulemavu, kwamba mara nyingi usiangalie ile disability ya yule uliye naye, angalia the abilities in him. Mungu anasema hakupi kilema Akakunyima mwendo.
Akakunyima na mwendo.
Kwa hivyo angalia ile, lakini nafikiri kama wazazi wangu hawakuangalia the abilities, I wouldn't be here. Lakini ni kwa sababu waliangalia zile abilities zangu, hawakuangalia ile disability. That's why I'm here. I was given education. Kwa hivyo mtu yoyote katika jamii aangalie kwamba kuna kitu chengine huyu mlemavu anaweza kufanya zaidi ya kuwa ni mtu ambaye atasaidiwa ama awe ni mzigo katika jamii.
Naam, shukran sana Bi Hamisa Zaja. Shukran sana kuweza kufika katika studio zetu na kuweza kulijadili hili. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo naona muda haunasi tena na sina budi na mimi kukunja virago vyangu na kuweza kuiepuka studio hii na kutoa nafasi katika vipindi vingine. Na mimi nitakuacha na neno moja kwamba popote pale ulipo, kama wewe ni mlemavu, jua ulemavu umekupata, lakini unao uwezo wa kuweza kujiendeleza. Na kama unaishi na mlemavu, tafadhali usimchukulie kama mzigo, bali mtwalie kama mwenzako ambaye mnaweza kushirikiana na kuienua jamii. Niite Sofia Abdullahi, zidi kuwa na siku njema na kutakia.